Ninapata wakati mgumu sana kupigana vita na walioshika bunduki, ingali mimi nina upinde na panga mkononi. Tatizo langu kubwa ni kupenda panapopendwa na wengi. Najiuliza maswali, nitawezaje kuweka kata yangu katika kisima anachoteka maji mfalme? Hii ni vita kubwa sana. Wacha nikae pembeni.
Wow, mwanangu.
Eh, shangazi.
Karibuni.
Asante, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Boni, upo?
Naam. Ah, nashukuru nipo alhamdulillah.
Karibu nyumbani.
Haya, mgeni wetu. Haya.
Asante.
Haya, asante.
Haya.
Kibuti,
Naam.
kuna jambo limenikwaza sana. Jana asubuhi kuna msichana ameteremka stendi.
Ndio.
Na mimi nimempokea mikoba yake mpaka nimefikisha nyumbani.
Ndio.
Isitoshe, yule msichana nimeamua kumpenda sana.
Bondi, umeamua kumpenda au imetokea kumpenda?
Yote sawa.
Ehe.
Nimekuja ili unisaidie maarifa.
Sasa wewe Bondi, umempenda mwanamke ndio kwanza jana umemuona. Umempokea mizigo yako umempelekea kwake, lakini umempenda kwa muda huo huo. Hayo mapenzi au uongo? Huo ni uongo. Sasa sikiliza. Kweli mapenzi kila mmoja anaruhusiwa kupenda. Swala kubwa inabidi kwanza utafute mawasiliano. Upate mawasiliano naye yani. Yaani uweze kuwasiliana naye, upate kumjua vizuri, naye apate kukujua, kwa sababu hawezi kukuamini wala kukukubali kwa sababu wewe ni mgeni naye, au sio? Si mnifahamu eh? Ukishapata mawasiliano basi kwa mambo mengine yote yanakuja. Si mnifahamu hapo?
Nashukuru katika siku zote ulizonishauri, leo umenishauri vizuri sana.
Poa.
Na kuna zawadi nitakupa baadaye, inshallah tutaonana.
Habari zenu?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Aisha, mgeni
Mgeni.
anaitwaje?
Anaitwa Minza.
Habari yako? Salama. Haya, amefikia wapi hapa?
Kafikia hapo kwa Binti Haji.
Kwa binti Haji.
Kwani vipi?
Haya.
Jua vyema kila siku kuna fungwa, kuna kuja saa 8 kushafika hapa, lakini kila siku unaja ukafungwa.
Ah. Cheza.
Acha sasa.
Mi maneno yenu siyataki, maanake mi nikishamfunga mtu atajua mwenye anakokwenda.
Hizo kwa ngapi hizo?
Ngapi zipi? Malala hapa
Ushalala hapa eh? Sawa, kalala pale kanasema.
Tano hizo.
Upo?
Tano. Alipo hizo vyema hivi.
Ah, wasalimika.
Wasalimika. Haya.
maana ndo mnataka mnyambile liwe hamna. Haya
Huviji hata maana kama
ya kimbi. Pale nimelala,
Bwana mdogo naona.
hakuna cha kuona.
Aha. Oh, mahesabu yalinitoka lakini wasalimika. Endelea.
mzee hakuna angalia nini kule.
Angalia toto lile
Mzee yani kumwejua vipi?
hata kama si mwiji, lakini toto
Maana yule mmoja anungwi lakini mmoja si anungwi.
siji.
Nakwambia huyu.
Mambo hayo. Hebu endelea.
Twenzetu. Aisha, Aisha, vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba, unatoka wapi?
Natoka hapo soko la samaki kwa.
Mbona huna hata samaki?
Alio samaki bei sana.
Pamoja na kwamba ana bei, lakini sasa sungu naona mia
Tatizo lako umejificha, sijakuona.
nipo sawa. Sasa Aisha, unajua nilikuwa nacheza bao nikakuona na msichana pale. Wajua yule msichana nimempenda.
Umempenda. Utamweza?
Nisimweze wapi?
Mzee wangu mtoto wa mjini utamweza?
We acha tu. Wewe yule mwambie anachokitaka nitampa, halafu nawe nitakupatia zawadi yako.
Nitajitahidi.
Asante, tashukuru.
Sawa. Haya.
Haya.
Yaani mzee Ziwa utu uzima alio nao kwa ndani ya maisti na wana kama wale.
Shemegi.
Oh.
Vipi hali?
Salama, bei za siku.
Salama kwema?
Kwema tu sijui.
Nashukuru sana.
Wanao wa jambo?
Hawajambo.
Karibu.
Huyu bwana uko wapi?
Katoka.
Kaenda wapi?
Kenda baharini.
Baharini?
Eh.
Wewe shemegi. Kakwaga kaenda baharini.
Eh.
Shemegi. Kuna masuala nikakwambia hutakuja kunitaja?
Sikutaji kwanza. Sitaangalia uzito wake.
Shemegi, mumeo hakwenda baharini.
Kenda wapi?
Mumeo ni mamkuta kanatoka ndani ya gesti na mwanamke mmoja mrembo sana tena mzuri kabisa. Alafu mwanamke yenyewe sija na kasi kwa binti Haji, yani mgeni mgeni, yani mzuri kweli kweli.
Shemeji, hayo maneno unasema ya kweli jamani?
Nikutania nini shemegi bwana mimi? Na uhakika ni watu wake mna tabia moja mbaya. Yaani mkimbiwa swala mnamtaja aliyekwambiani shemegi, nakupa uhakika lakini usije ukanitaja.
Sasa mfano kama nitamueleza alafu ndo akanibana akaniambia nimkueleze.
Usi nakupa uhakika.
Ndio maana maelewano ndani yakawa sio mazuri.
Acha na mehosi haelewi.
Mwanao yupo?
Hata salamu bi mkubwa.
Salamu za nini?
Haya, sema shida yako.
Na shida na mwanao mgeni.
Ehe, hayupo.
Mwanao kanichukulia mume wangu. Sasa mimi nakwambia mwanao ache na mume wangu. Akiendelea itakalofuatia asilie na mimi.
Na ya nini ukimbie pasipo kukimbizwa? Siku zote mjinga anapofanikisha ujinga wake, basi naye hujiona hodari na hujiona mjanja sana.
Ina maana we hapo ulipo na mimi nani mjinga?
Tatizo lako hujui na hujui kama hujui. Hiko ndo kinachokusumbua. Mzee wangu, wewe una nyota ya paka. Huruka, kutokuwa na busara na kuiba nyama. Kuwa na masikio makubwa haimaanishi kwamba utasikia sana, na wala kuwa na macho makubwa haimaanishi kwamba utakuwa unaona kuliko wenzio. Inawezekana unachokiona kiko nyuma tofauti na mbele. Kuna hawa wazee ambao nilikuwa najaribu kusoma heri ya historia zao, na nikagundua kuna mzee ambaye anastahili kuitwa babu na ashafikia umri wa kuwa babu, lakini busara yake haifanani na heshima ya babu. Hii historia iliandikwa na Rich Kankata. Mzee wewe mzee, na kufananisha na wazee fulani walikosa busara, wakawa wanafanya ujinga mwingi bila kujua kama ni ujinga. Wewe ni mzee mpumbavu.
Habari za hapa?
Salama. Watoka wapi?
Baharini.
Una bahari unani wewe tukagesti kwa mwanamke wako?
Nani alokupa umbea huo? Mbona sikuele hivi? Kama unawaambia wenzako mnatakana, mimi sitaki habari zako eh? Mara hii nitamroga mtu mimi. Umesikia wewe? Sitaki maneno yako mimi.
Mara wewe ndivyo ulivyo tu, ukiambiwa ukali mwingi tu wewe.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Kwani baba hajafika hapa?
Hapa leo hajafika bado.
Salama lakini.
Salama tu, alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mungu.
Karibu.
Aliniambia tu nje nimsubiri hapa.
Sawa, karibu.
Na namfanyia kazi yake huyo.
Hizo hapo saba kwani si mtaji hizo?
Kujuaje masuala ya bao wewe?
Baba yako hapa kana kwenda nani hii?
Mwalimu Juma, kuna habari gani
Naam. Sijapata habari yote.
kuhusu yule mwanamke aliyepita hapa?
Yule alipita hapa. Sijapata habari yote. Je.
Jamaa yako kafumaniwa naye mzeziwa.
Huyo mzee wa vyema? Yule mwanamke yule mgeni.
Yule mgeni hasa sikamfuatilia yule, kumbe.
Aibu. Angalau yule mwanamke anamtizama vipi?
Cheza bao, cheza bao, cheza bao. Vipi? Mbona unaondoka vipi? Hey! Sema kana msubiri baba yako lakini hajafika, kanaondoka.
Hata bahati naona endelea.
Miza, unajua mimi nakupenda sana, unafahamu hivyo?
Najua.
Sasa basi, nataka usiwe na hofu, yaani ondoa hofu, usiwe na wasiwasi kabisa. Hivi unavyoniona hivi mimi, hivi vyombo vyote ambavyo vinavua katika bahari ya kijiji hiki, asilimia kubwa vyangu mie.
Vile vyote vya kwako wewe?
Ndio maana nikokwambia ondoa wasiwasi, hapa umefika.
Sawa, nashukuru.
Sasa leo nataka nikuoneshe kitu kimoja.
Kipi hicho?
Nataka twende nikupeleke pwani ukaone mandhari ya bahari.
Basi sikia nikwambie, naenda kidogo ndani afu tunaenda, sawa eh?
Aha. Haya, haya, sawa sawa.
Haya.
Hofu ulionayo ni ndogo kuliko hofu unayoitafuta, kwa maana hofu unayotafuta ni kubwa kuliko hii ulionayo sasa. Wacha nikupe hadithi moja. Kuna kijana mmoja alioa mwanamke ambaye alishaolewa huko nyuma na alishazalishwa pia. Lakini kuna siku yule mwanamke alikwenda kwa ajili ya kuchukua huduma kwa mume wake wa zamani. Aliporudi nyumbani akapata lawama nyingi sana na kutuhumiwa kwamba ameenda kufanya zinaa. Lakini alikuwa afanyi, walikuwa wanakumbushia tu kwa sababu yeye alianza kufanya naye zamani. Katika maisha haya ukikiona kitu kizuri sana, ndani yake kina dosari. Na siku zote uzuri hauonekani kwa macho, ila unakaa ndani. Iki unachotaka kukifanya usikifanye, kisitishe. Nitafute mimi, nitaongea. We ni bondi, ni maarufu na watu wengi wanakutegemea. Kijiji hiki hakuna asiyejua bondi. Wewe ni nguvu kazi ya hiki kijiji. Nitafute, nitafute.
Ninapata wakati mgumu sana kupigana vita na walioshika bunduki, ingali mimi nina upinde na panga mkononi. Tatizo langu kubwa ni kupenda panapopendwa na wengi. Najiuliza maswali, Nitawezaje kuweka kata yangu katika kisima anachoteka maji mfalme? Hii ni vita kubwa sana. Wacha nikae pembeni.
Vipi? Mama akajarudi?
Ah, swala hajarudi bado. Shikamoo.
Marhaba.
Nilikuwa ndo nakuja kukuletea funguo hizi.
Haya, asante.
Kwa hiyo haya baba, tunaona.
Haya, haya. Ah, Mzee Siwa. Mzee Siwa.
Naam.
Kwa sababu naona tuna kazi ya pamoja. Sisi tuna raka nyavu kule. Wewe umekuja umekaa juu ya ngarawa mara kiraha mustarehe, unavuta upepo wa pwani, huna habari kabisa.
Mzee Mponda, mwenzio nina matatizo.
Una matatizo? Una matatizo gani?
Yaani Mzee Mponda, yaani hivi sasa nina siku ya tatu, yaani sijielewi elewi. Hivi mimi nikienda haja ndogo, yaani napata maumivu makali, hasa ikifika mwisho mwisho. Yaani
Yaani maumivu, yaani unapokwenda haja ndogo maumivu makali. Hamna chochote cha zaidi au maumivu tu.
huwa kunatoka vitu kama vyeupe vyeupe hivi.
Unajua Mzee Ziwa, una tatizo.
Na
Na huu ni ugonjwa. Lakini umeshawahi kwenda hospitali?
sijaenda.
Tizama Mzee Ziwa, huu ni ugonjwa, tena ni ugonjwa hatari sana.
Naam.
Ukisikia kuna ugonjwa unaoitwa gono, ndio huu. Umenifahamu vizuri sana. Na usipofanya bidii ukenda hospitali haraka, basi ndio unapozidi kuongeza matatizo. Maana kila siku zinavyokwenda utakuwa unakuathiri.
Linasababishwa na nini hili gonjwa?
Gono rafiki yangu ni ugonjwa, ni miongoni mwa magonjwa ambayo yanasababishwa na zinaa. Tena basi, kila unavyozidi kukaa bila ya kwenda hospitali ndivyo unavyozidi kujiongezea matatizo. Mimi unavyoniona hapa mwezio, natumia madawa ya gono. Na nilichelewa kabisa kwa sababu baada ya kujigundua nao ugonjwa ule nikawa nimechelewa kama hivyo. Basi baadaye bana nikahisi bana kuna usaha hasa. Wewe unaona uchafu ni usaha kabisa. Na kushauri uende hospitali haraka iwezekanavyo.
Sawa Mzee Mponda, nimekusikia. Nitakwenda hospitali.
Mzee Ziwa, vipimo vinaonyesha una maambukizi ya ugonjwa wa gono. Huu ni ugonjwa unaoambukizwa kwa njia ya kujamiiana, na mara nyingi unapokuwa usipotumia mpira, yani namaanisha kwamba unapokutana na mwanamke bila kutumia kinga, mara nyingi inatokea hivi. Huu ni ugonjwa hatari sana ambao ukichelewa kupata tiba unaweza ukasababisha madhara makubwa sana, kwa maana inaweza ikapelekea hata ikaharibu mfumo mzima wa uzazi, karibu njia ya mkojo, unaona itakupelekea matatizo makubwa sana. Kwa hiyo nitakuandikia dawa za kutumia ambazo utaenda kutumia, na vile vile ningependa Umeoa? Ya, ningependa pia uje na mke wako kwa ajili ya kumpima, kwa sababu ugonjwa huu kwa wanawake inakuwa ni ngumu sana kuonekana, tofauti na wewe mwanaume. Mwanaume inaweza ikachukua kama wiki tu ukaanza kuhisi dalili, lakini kwa mwanamke inaweza ikamchukua muda mrefu sana ndipo anapokuja kujigundua kwamba ana maambukizi, na mpaka muda huo unapofika inakuwa tayari ishamletea athari kubwa sana kwenye mwili wake. Kwa hiyo ningependa baada ya hapa unaweza ukamleta mama pia kwa ajili ya vipimo ili tujue namna ya kusaidia hili, kwa maana tunaweza tukakutibu wewe ukaondoka ukaenda kukutana tena na mama ukauvaa tena. Unaona? Kwa hiyo bora naye aje ili mpate tiba wote, tujue namna gani ya kulitatua hili. Kwa hiyo kuna dawa hapa nitakuandikia, utapita hapo pharmacy utamwona nani pale pharmacy atakupatia. Basi hii utaonyesha tu pale pharmacy. Nafikiri kila kitu kitaenda sawa, ila usisahau hilo nililokuambia.
Vipi, naona unakuja nyumbani sasa.
Kwa sababu simu zangu hupokei Bondi.
Unajua kuna mambo yamenikwaza, ni mambo ya kifamilia. Unaona? Hayo ndiyo yanaonisababisha nisipokee simu. Halo? Nakuja. Okay, sasa kuna mipango kidogo. Kwa hiyo mimi wewe tutaonana baadaye.
Unajua Bondi, siku hizi wewe umebadilika.
Usiwe hivyo. Mimi niko pamoja na wewe, lakini kuna mipango tu. Inshallah tutaonana baadaye.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Samahani,
Bila samahani.
nilikuwa na shida.
Shida gani?
Wiki ijayo na safari, kwa hiyo nilikuwa na shida na nauli.
Kama
Kama 200,000 hivi.
sawa, nimekusikia. Lakini nipe muda kama siku mbili tu.
Kweli? Okay, basi kama utanisaidia hicho kiasi, nitakupa zawadi nzuri.
Sawa. Sawa.
Aya, asante. Poa.
Mzee Bondi. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mimi mbona nimeshia kujafika kule vipi?
Ndio.
Naam.
Sitaki kwamba nifike kule akafahamu mzee.
Lakini mzee hajafika bado kule.
Hata kama.
Naam.
Kamanda bwana, na shida.
Ha, shida gani mzee Bondi?
Na shida yangu niliagiza mzigo. Na mzigo unahitaji shilingi 200,000 tu. Sasa nachokuomba unikopeshe shilingi 200,000.
Mzee Bondi, mbona hujamwambia mzee kwa nini sasa?
Sitaki mzee hapa.
Na sisi sote wafanyakazi wa mzee.
Sitaki mzee hapa.
Ehe, mzee Bondi, nimekusikia. Na kwa vile ndugu wangu na wewe hautaki upotee, na wewe ndugu yangu mzee Bondi, hiyo pesa mimi nitakupatia.
Sawa.
Lakini sio leo. Tukijaliwa kesho asubuhi Bondi, hiyo pesa mimi nitakupatia. Kwa sababu wewe mzee Bondi mimi ndugu yangu na najua sitaki ndugu yetu upotee hata kama kiishi, lakini nitajitahidi hiyo pesa nitakupatia.
Sawa. Sawa, nashukuru sana. Sawa kamanda bwana, hakuna tatizo.
Haya basi, inshallah basi narudi dakika masaa nitakwenda baharini kidogo.
Haya bwana. Endelea na kazi.
Asante sana. Leo usiku jiandae. Nitakufurahisha.
Odi. Odi odi.
Karibu nani?
Ah, mzee Ziwa. Uniji mie tena.
Vipi salama lakini?
Ah, salama, habari zaidi.
Salama.
Ah, vipi?
Ah, salama.
Naona mwenzetu tangu juzi leo kama ya tatu hivi hatujakuona, vipi?
Kweli mzee Mponda. Ni mwezio bado naumwa. Na nazidi kuendelea kuumwa yani.
Tatizo nini hasa?
Tatizo ni lile lile.
Ah, ina maana pamoja na kwenda hospitali unatumia dawa lakini bado tatizo ni
bado.
Tayari, kwa sababu sisi tunafikiri huyu mtu yuko wapi, mbona leo ya tatu sasa inabidi.
Siku zote nimekuwa nikijaribu kufuatilia historia za wajinga. Hawa wanajiita marafiki, marafiki wenye upendo na wanaopendana, lakini nyinyi si marafiki wa kweli. Heri ya mimi nisiye na rafiki na nikiitwa chizi wakati nikiwa na akili timamu, kuliko yule hajionaye si chizi lakini hana akili timamu. Na je, kama kweli ninyi marafiki wa ukweli wenye upendo wa dhati, na mnawezaje kushia mwanamke mmoja? Ni heri anayeshangaa na akayafanyia kazi kuliko yule anayeshangaa alafu yakaingia huku yakatokea kule. Nyinyi ni wanafiki. We mzee, huyu ni rafiki yako, kwa nini unashindwa kumweleza matatizo yako ili naye ajue namna ya kujitatua kwenye matatizo? Hakika hakuna urafiki miongoni mwenu, ni wanafiki. Rafiki wa kweli ni yule ambaye anamwambia hata mwenzie shida zake na matatizo yake, lakini nyinyi hamna urafiki zaidi ya unafiki. Kuna bwana mmoja aliambiwa kuna boksi za hela, Aende akachukue. Na kweli akaenda kuchukua zile boksi za hela, ilikuwa ni zawadi. Yule bwana aliacha boksi ndogo akachukua boksi kubwa, kwa kutumaini kilicho kikubwa ndo kina wingi ndani yake. Kwa bahati mbaya boksi dogo lilikuwa na pesa na boksi kubwa lilikuwa na takataka. Mzee, una beti na unakula sana. Yeyote mwenye kucheza kamari na kubeti, ukimwona anakula sana, basi uko nyuma aliliwa.
Ina maana wewe unatembea na Miza?
Ndiyo, anatembea naye.
Ama kweli wanawake wengine ni mashetani sana. Mzee Ziwa, Bwana Ziwa, dunia imeficha mengi. Kuna mambo mengi sana ambayo ni siri na watu hawayajui, lakini yote hayo kuna siku hufichuka yakaja kweupe. Mzee Ziwa, hivi ninavyokuambia mimi mwezio ni muathirika.
Eh?
Ehe. Sasa na wewe kama kweli umetembea na yule msichana, na kusihi sana wende ukapime afya yako.
Sawa mzee Mponda, nimekusikia. Mzee Mponda, nishakufa mie.
Ushakufa?
Nishakufa mzee Mponda.
Ngojea Ziwa, mbona kunasema hivyo? Kushakufa kivipi?
Mzee Mponda, nimekwenda kupima, nimegundulikana nimeathirika.
Yaani umeshakwenda hospitali?
Ndio.
Sasa sikiliza Ziwa, usiseme kwamba kushakufa. Hili swala kama nilivyokueleza kabla, hata mimi ninalo na niko hai na nitaendelea kuwa hai. Kwa hivyo wewe usiseme kwamba kushakufa. Kikubwa ni kujijua kwamba wewe sasa uko katika hali ipi.
Unajua mzee Mponda, kinachonisikitisha, hata yule mwanao alitembea na yule binti
Mwanangu upi kuna kusudia pale?
Bondi.
Umeyapata wapi hawe?
Mie na uhakika nao ameshaathirika.
Yaani Bondi kafika akatembea na mwanamke yule.
Ninachokushauri mzee Mponda, umwambile mwanao Bondi.
Sikiliza Ziwa, Bondi mwanangu. Kwanza kama kafanya kitendo hiki kweli kafanya kitu kibaya sana. Lakini mimi Bondi ni mwanangu, siwezi kuzungumza naye katika masuala kama haya. Siwezi kukaa naye mimi Bondi nikaweza kumhoji katika masuala kama haya. Ushanifahamu? Labda wewe labda ujaribu kumkuta uzungumze naye. Lakini kwanza ujaribu kumuuliza kama hiki kitu kafanya kweli, kwa sababu sijaamini kama kafanya hivi. Sasa kama alifanya kweli uhakika, sasa uweze kumshauri hayo ambayo ulitaka mimi niende nikamshauri.
Sawa, mimi nitalibeba hilo jukumu, nitazungumza naye Bondi.
Sawa. Sasa ninachokuomba lakini Bwana Ziwa, wewe jihisi kama mtu wa kawaida. Ujijue kwamba sasa hivi una jambo fulani. Kikubwa cha kuzingatia ni kufuata masharti ya daktari.
Sawa.
Asha, vipi?
Safi, mambo.
Safi, kwema.
Kwema.
Nimekwenda kwena Miza kule sijamkuta. Nimekuja kwenu ambao umekwenda kisimani. Vipi, yuko wapi?
Minza bwana tangu juzi kaondoka.
Unasema?
Kaenda mjini.
Unategemea kurudi?
Kwa kweli hawezi kurudi saa hizi. Bado sana. Kuna nini kwani?
Safi.
Mbona upo hivyo kama una pressure?
Amna. Sawa. Tutaonana.
Sawa.
Sawa.
Najua unavyojisikia. Tulizani kama ni siri, lakini sasa ishakuwa sio siri tena katika kijiji hiki, kwa maana kinachoendelea kila mtu anakijua. Lakini nikukumbushe kitu kimoja. Kuna siku nilikwambia sitisha unachokifanya, nitafute tuongee, lakini uliniona kama ni chizi, kama ambavyo mmezoea kuniita chizi, ila mimi si chizi. Mimi naitwa Rich Kankata. Siku zote mvua inapokuja hutuletea neema, mazao pamoja na chakula na kurutubisha ardhi yetu. Lakini mvua inapoondoka huwa inatuachia mafuriko. Huyu mgeni namfananisha na mvua inaponyesha, hasa maeneo ya bondeni. Inakuja na kuondoka, lakini inapoondoka huwa inawaachia mafuriko, maafa na kuharibu vitu vyao. Lakini sikukatie tamaa, hujachelewa kijana. Nakushauri kitu kimoja, nenda kapime ili ujue afya yako. Kukaa na mawazo mengi bila kujua afya yako au usahihi wa afya yako ni kujidanganya na kujipa mawazo yasiyo na msingi.
Mr. Bondi,
Naam.
majibu yako yako tayari. Ungependa kuyapokea? Nafikiri upo tayari.
Ndio.
Okay. Labda kabla hatujafika huko nikuulize swali, ningependa nikuulize. Mfano labda nimekupa majibu kwamba uko na afya njema, utafurahi vipi? Yani utajisikiaje?
Tafurahi.
Okay. Na je, kama majibu yakija kwa upande mwingine tofauti, ni kwamba ukigundulika una maambukizi, litakunyong'onyesha. Lakini kabla sijakupa majibu, labda tu ningependa nikupe elimu juu ya hili kabla ya kuendelea kuzungumza. Unapogundua kwamba umeathirika au unapoambiwa kwamba umeathirika, haina maana kwamba ni mwisho wako wa kuishi. Haya ni kama maradhi mengine, isipokuwa ni majina tu tofauti kwamba huu ni ukimwi, haya ni maradhi mengine. Na zipo dawa za kufanya ukaendelea kuishi. Zipo dawa za kupunguza makali ya ushambuliaji wa virusi ndani ya mwili wako, kwa sababu huu si ugonjwa, ni upungufu wa kinga mwilini. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimepungua mwilini mwako, baadhi ya kinga zinapungua mwilini mwako ambazo zinasababisha magonjwa nyemelezi kama malaria, magonjwa mengine mengine kuingia kirahisi ndani ya mwili, zinakuwa zimepungua. Kwa hiyo unapozingatia kula dawa zinakuwa zinakufanya unaendelea kusurvive. Mr. Bondi, ningependa kukufahamisha kwamba majibu yako yanaonyesha una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Usijisikie vibaya, usijisikie vibaya kwa sababu kama nilivyokuambia hapo awali, wapo wenye maambukizi na wanaendelea kuishi vizuri na familia zao, wengine wana watoto, kwa sababu sasa hivi hata kama una maambukizi ya virusi vya ukimwi, sana sana kwa mwanamke anaweza kujifungua salama. Umeona eh? Cha kukushauri tu ni kuzingatia kunywa dawa, fanya mazoezi, umenielewa? Sijui, usikate tamaa. Sio kwamba ukipata ukimwi basi ndio mwisho wa maisha yako. Fanya mazoezi, kula vizuri, pumzisha akili yako, zingatia vitu vingi, usiwe na stress, kwa sababu wengi kinachowafanya wanapungua, wanakonda kwa sababu ya mawazo. Mtu anapojigundua kwamba mimi na ukimwi, basi anajiona kama anajitenga yeye mwenyewe binafsi. Hapana. Kizuri kwa sasa CD4 zako bado hazijashuka. Kwa hiyo nachokushauri, kila baada ya mwezi mmoja unakuwa unakuja unapima, tunaangalia CD4 zipoje, kwamba labda tukuingize katika ratiba ya kuchukua dozi ama bado ya, kila baada ya mwezi mmoja utakuwa unakuja.
Lakini kikubwa zingatia hayo niliyokuambia, fanya sana mazoezi, kula vizuri, pumzisha akili yako, achana na stress, usifikirie sana, jione kama mtu wa kawaida, kwa sababu waathirika wapo wengi tu na wanaishi vizuri na wanafanya shughuli zao za kijamii. Rudi kwenye dunia yako Mr. Bond. Karibu sana.
Asante.
Unajua, ni muda mchache nimekaa na wewe, lakini nimegundua kwamba wewe ni mtu ambaye una akili sana, lakini nashindwa kuelewa kwa nini upo hivyo.
Mdogo wangu, maisha ni barabara ndefu, kwa kuiangalia huwezi kuona mwisho wake. Mimi nilikuwa ni mtu na uwazifa wangu na nina elimu kubwa sana. Mimi nimesoma na nina degree. Mimi ni profesa. Lakini siku zote kitu kidogo kwenye maisha kinaweza kuharibu mfumo mzima wa maisha. Mimi nilikuwa na familia yangu, nilikuwa ni tajiri sana. Unajua katika maisha unaweza ukapiga hatua mbili mbele alafu ukarudi nyuma hatua mbili tena. Ni sawa na hujafanya kitu. Na unaweza kupiga hatua 100 kwenda mbele ukarudi hatua 50, unakuwa umepoteza nguvu. Kwa nini usingeenda hatua 50 alafu zile 50 ulizoenda na kurudi zile hatua 100 ukaziacha? Inahitaji akili sana kunielewa ambacho naongea. Lakini katika watu ambao nimewahi kuwaona katika kijiji hiki, wewe ni kijana pekee ambaye mimi nakuona una akili na umekuwa msikivu. Hakuna mtu ambaye mimi naweza nikakaa naye kama wewe tukaongea, maana watu walishazoea kuniona mimi ni chizi. Hali ya kuwa mimi sio chizi, mimi naitwa Rich Kankata.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Pole sana Bondi.
Asante. Nikuulize swali.
Swali sana tena wakati huu ndo wa kuswali.
Ulimjuaje yule msichana?
Kuna usemi usemao usilolijua ni sawa na usikuagiza. Yule msichana mimi namjua miaka mingi. Labda kuna kitu ambacho nyinyi hamkijui, na ndio maana mmezoea kuniita mimi chizi. Hali ya kuwa mimi si chizi, narudia, mimi ni Rich Kankata. Ni profesa na mwandishi wa vitabu vingi sana, na ni karibu sana mwenye kufuatilia historia za watu. Yule msichana mimi nimekutana naye Dar es Salaam miaka 4 iliyopita. Yule msichana alikuwa ni mfanyakazi wa ndani kwa rafiki yangu ambaye ni profesa mwenzangu. Lakini yule rafiki yangu alimtaka yule msichana kimapenzi. Alimrubuni kwa njia zote yule msichana alionyesha msimamo. Hatima yake aliamua kumbaka. Kwa bahati mbaya yule rafiki yangu alikuwa ni mwathirika. Na yule msichana baada ya kufuatilia vipimo alivyoambiwa kwamba huyu jamaa ni mwathirika, na yeye akaenda kufuata vipimo. Na yule msichana ikagundulika kwamba na yeye pia ni mwathirika. Kwa hiyo katika maisha yake yule msichana aliweka dhamira. Alisema kwa kitendo cha kinyama ambacho mimi nimefanyiwa, basi sitakubali kwenda peke yangu, bali nitaenda na wenzangu. Na ndio maana yule msichana anafanya yote anayoyafanya, analipiza tena, anayafanya kwa hasira na uchungu kwa kitendo cha kinyama ambacho yeye amefanyiwa. Bondi, kuna siku nilikutana na wewe nikakwambia hiki unachokifanya kisitishe, nitafute tuongee. Dhamira yangu ilikuwa kuongea haya na wewe, lakini hukutaka kunisikia. Lakini pia hujachelewa. Hii ni dunia.
Dunia ni duara, lakini duara ukilizunguka mwisho wa siku utafikia ulipotoka. Alafu dunia pia ina ardhi, na ardhi inatuhitaji sisi wote, na hakuna mtu ambaye atabaki. Kwa hiyo hii ndo dunia na mfumo mzima wa dunia.
Kaenda wapi?
Kenda baharini.
Baharini?
Eh.
Wewe shemeji. Kakwaga kaenda baharini.
Eh.
Shemeji. Kuna masuala nikakwambia hutakuja kunitaja?
Sikutaje kwanza. Sitaangalia uzito wake.
Shemeji, mumeo hakwenda baharini.
Kenda wapi?
Mumeo ni mamkuta kanatoka ndani ya gesti na mwanamke mmoja mrembo sana tena mzuri kabisa. Alafu mwanamke yenyewe sija na kasi kwa Biti Haji, yani mgeni mgeni, yani mzuri kweli kweli.
Odi odi odi. Mziwa. Oh, salamu alaikum.
Alaikum salam. Vipi mzee Mponda?
Salama lakini.
Salamu ni zaidi.
Salama.
Karibu. Karibu karibu.
Asante asante. Salama lakini.
Salama alhamdulillah. Karibu.
Haya, haya, aiwa, asante asante.
Karibu kae. Vipi salama lakini?
Salama sijui hapa.
Habari za huko?
Salama salama.
Karibu.
Vipi rafiki yangu?
Naam.
Mbona naona siku hizi kama si yule Ziwa ninaye kufahamu?
Kweli mzee Mponda, lipo tatizo. Kwa sababu mke wangu amenikimbia.
Kakimbia. Tatizo nini?
Tatizo
Hiyo barua unao?
ndiyo.
Hebu lete tu.
Mponda, hii barua.
Ninaona mzizi amekushinda soma eh.
Ndiyo.
Ziziwa. Unajua bwana Ziwa, kwambie hii barua mimi naweza kuisoma, lakini hizi baadhi ya herufi hizi kidogo zitasiji kaandika lugha, siji niseme siji Kichina sijui Kijerumani, kidogo kuna baadhi ya maneno siyafahamu. Sasa mimi ningeshauri kitu kimoja. Hii barua tu mtafute mtu anayeweza kutusomea kwa ufasaha.
Mzee Mponda, we unafikiria hapa kijijini petu tutampata mtu gani wa kuweza kuisoma na kuficha siri? Maana mimi ninachofia aibu.
Haya, sasa sikiliza, mimi nakutoa wasiwasi. Mimi nahisi mtu pekee ambaye anaweza akaisoma hii barua kwanza kwa ufasaha tukaielewa, lakini vile vile anayeweza kudhibiti siri, na tutamwambia kabisa kwamba hili jambo liwe ni siri yetu sisi watu watatu tu, sijui ushanifahamu? Ehe, kwa sababu mimi naweza nikaisoma, lakini kuna maneno nitayaruka. Sasa sitaki hivyo, nataka ufahamu kina barua inazungumza nini. Sasa naomba bora tumfuate Makame.
Sawa, kwa Makame sawa, lakini mbona leo hajafungua ofisi?
Mimi namjua alipo.
Kwako mume wangu, najua unajisikia vibaya sana juu yangu, lakini hakuna jinsi zaidi ya kufanya haya niliyoamua kuyafanya. Najua mume wangu kufanya vile kwa kuwa mimi na weye tumehangaika miaka mingi bila ya kupata mtoto. Umefahamu hapa? Najua kiu yako kubwa hasa ni mtoto. Sasa sitaki Nikusababishie nikukwamishe kwenye hilo mume wangu, ni yeye mkeo huyo. Lakini kosa lako ni kufanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye si mkeo. Yaani ungefanya umefanya dhinaa mume wangu. Sasa mimi nilichokiona ni kukupa uhuru na nafasi ya kulitimiza hilo lako la kupata mtoto. Yani hapa mimi ndo nishafahamu kitu sasa. Nanisikiza vizuri? Nanipata uzuri?
Nakupata uzuri sana.
Hapa mimi naona kuna jambo la kwamba huyu bwana mkubwa huyu mzee Ziwa huyu alifumwa na mkewe huyu, na inaelekea hawa wamehangaika muda mrefu kutafuta mtoto. Ndio yale nilokuambia, huenda wana mambo yao ndani.
Mzee Mponda,
No.
najua nimekaa nimefikiria kwamba bora niende nikamwombe radhi mke wangu.
Sawa. Kwanza umewaza jambo zuri sana. Tena sana. Hata mimi binafsi yangu nilikuwa na wazo la kukujia kukutaka ufanye hivyo, kwa sababu binadamu wanapokosa akalijua kwamba mimi ndo mkosa, wajibu kwenda kuomba msamaha kwa yule aliyemkosea, kwa sababu mkeo hajafanya jambo baya. Kuandika barua akakwambia kwamba mimi ukinihitaji nipo mahali fulani, basi inaonesha bado angali kanakutaka. Kama angekuwa kanakusudia ubaya, angetoka akaenda zake tu moja kwa moja, wala angekuwa hana habari nawe. Kwa hivyo ni jambo zuri, ni jambo zuri, na nenda ukamwombe msamaha.
Sawa, mimi tukijaliwa nitaondoka, nitaelekea Mkanyageni. Haya, kwa hiyo tukijaliwa
Haya, haya, sawa.
bwana. Haya bwana, tutaona.
Haya, sawa.
Haya, asante bwana, niache. Haya bwana, asante.
Naona shughuli inaendelea hapa.
Ha, vijao kitambula hapa jambo, kila jambo nataka ulisimamia kwa utuo, maana nawafahamu wenyewe. Mala mala ntiana mazogo hapa, ntiana majikonde, majibao, majigumi hapa hapa.
Haya sasa bana, unajua mzee Ziwa kapata matatizo. Sasa matatizo ya mzee Ziwa na mimi amenipa fundisho. Kumbe elimu ina umuhimu mkubwa sana, kwa sababu baada ya wewe kuja kuisoma ile barua, yeye mwenyewe alikuwa ana hofu aibu itatokea, kwa sababu kumpa mtu barua lazima itakuwa hakuna siri ya watu watatu. Kwa hivyo nimeona na mimi kuna umuhimu mkubwa sana, kumbe elimu ina maana. Na kuanzia sasa na ahidi, kuanzia familia yangu, watoto wangu, wajukuu na kila anayenihusu, basi lazima anakwenda skuli anapata elimu.
Hapo unakosea sasa mzee Mponda.
Nakosea vipi?
Hapo unakosea sasa. Sio yoyote anayekuhusu wewe, hata mtoto wa jirani yako ukiona hataki kusoma, lazima umhakikishie yule unamwambia, unaongea naye mkubwa mwenzio kwamba huyu haendi shule, anatakiwa apate skuli, aende skuli. So unajali mtoto wako tu, kesho kesho na kesho kutwa huyo mtoto wako unamtegemea wewe msomi, kumbe akaja kuwa mbumbumbu. Yule unamkazania wa pembeni akaja kuwa mzuri. Nye wote hamjasoma, na ndio maana barua ikanifikia mie. Nye mmesoma hivyo?
Sadakta maneno yako sawa sawa, lakini Waswahili husema sadaka huanza nyumbani. Kwanza nataka nianze na hii familia yangu na kila anayenihusu, halafu basi kijiji chote kizima nitahakikisha kila mtoto katika kijiji hiki anapata elimu. Kumbe elimu, unajua mzee Ziwa kapata aibu kubwa.
Na wewe mzee pia, mzee Mponda unapata aibu.
Kwa nini?
Sababu mzee Ziwa si rafiki yako, na wewe pia, na wewe wote mlikuwa mambumbumbu, hamkusoma.
Ndiyo, sawa. Sasa ndo hapo ninapokuambia tushauona umuhimu wa elimu, na mimi nahisi watoto wetu na kizazi kijacho kisije kikawa kama sisi.
Swala. Huyu ametokea wapi tena huyu? Wewe mbona unaingilia foleni ya wenzio hapo? Weye.
Kwa kweli hayo mimi hajanihadithia. Lakini kwa kuwa kushakuja mwenyewe na kushakiri kosa, basi tumsubiri tuje tuzungumze naye. Kenda hapo kisimani sasa hivi atafika.
Sawa.
Ubora wake wa nje ulitufanya tuamini kilichomo ndani. Ama kweli usipoziba ufa utajenga ukuta. Mzee Mponda ameathirika na mimi pia najiuliza maswali, ni nani aliyenusurika katika kijiji hichi? Ikiwa kila mmoja alionyesha kuvutiwa na uzuri alionao Miza. Mgeni, kweli nimeamini dunia ni kama kijiji.